Inakuwaje tena? Sasa hapa nataka tujikumbushe, alafu tuungane na Ahmed Ally hapa. Tujikumbushe tu kuhusiana na jezi namba 20. Wakati Ahmed Ally anazungumza kwamba ameistafisha na iweje tena jana imeonekana ikivaliwa katika mchezo wa kirafiki. Ahmed, hebu tujikumbushe kidogo bana.
Sisi kama Simba tumepanga kumfanyia makubwa sana Jonas Mkude kwenye kumwaga. Kwanza nafasi yake Simba ipo Jonas Mkude. Akimaliza mipango yake ya kimaisha ya kucheza boli, arudi Simba Sports Club, abishe hodi. Nafasi yake kwenye management ama kwenye technical, nafasi yake ipo wazi. Kama tuko na Musa Hassan Mgosi, tupo na Nico Nyagawa, tuko na Suleiman Matola, nafasi ya Jonas Mkude ipo hapa ndani ya Simba Sports Club, anakaribishwa muda wote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa Jonas Mkude, jezi namba 20 ambayo amevaa kwa muda wa miaka 13 akiwa Simba Sports Club, rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20, kwamba hii jezi aliwahi kuvaa mtu kutoka under 20 akafanya makubwa Simba Sports Club kwa miaka 13. Tunakukabidhi wewe kijeti hiki ukafanya kama alivyofanya Jonas Mkude. Kwa hiyo msimu ujao jezi namba 20 ndani ya Simba Sports Club haitakuwa kiwanjani, imestaafu mpaka pale makocha wa timu za vijana watakapotuambia kwamba jamani, huyu hapa mtoto ni Jonas Mkude, awe nafasi yoyote ile, awe kipa, awe mshambuliaji, awe kiungo, awe winga, as long as ametoka kwenye timu zetu za vijana tunamkabidhi jezi namba 20. Hiyo ni kitu ya pili tunakwenda kufanya kwa Jonas, ni katika kutengeneza heshima yake ili vizazi na vizazi vikae vikitambua ya kwamba Simba alipita mtu anaitwa Jonas Mkude. Lakini jingine ambalo tunakwenda kuifanya kuhusiana na Jonas Mkude, tunakwenda kuandaa sherehe maalum ndani ya Simba Day. Kutakuwa na sherehe maalum kwa ajili ya kumwaga Jonas Mkude. Nini tutafanya? Mashabiki wote watasimama uwanjani siku hiyo na kumfanyia gwaride Jonas Mkude, tukimpigia makofi na saluti, tukimuimba Jonas Mkude ni shujaa wetu ndani ya Simba Day. Ndani ya Simba Day Jonas Mkude atafanyiwa paredi mbili. Paredi ya kwanza na timu za vijana. Kwa nini timu za vijana? Timu za vijana ili Mkude iwe ni inspiration, iwe ni motivation kwa vijana kwamba mimi Mkude nimetokea kwenu huku timu za vijana, nikaingia Simba senior team nikafanya makubwa, na nyinyi vijana mnaweza. Kwa vijana watajipanga pale, Jonah atapita katikati akipigiwa makofi. Baada ya hapo atakwenda kupigiwa gwaride nyingine na Simba senior team, kuwaambia wale wengine wote ya kwamba mimi Jonas Mkude nimeacha alama hapa, na nyinyi nendeni mkaiendeleze hiyo alama.
Semaji la kafu hilo.
Ahmed Ally mwenyewe.
Ahmed Ally hapa naona simu yake imekuwa ya moto kweli kweli.
Ah, hajashika simu.
Nampigia hapa, atashika simu tu ili tulichakate ili kwa uzuri kweli kweli. Nasru nimeshtuka kuona jezi hiyo imekuwa imeambiwa kwamba itastafishwa, lakini hatimaye jana katika mchezo wa kirafiki imechukua nafasi.
Mi haijanishtusha kwa ajili ni wao wenyewe walioamua kusema wataistafisha, watampa kijana, na wao wenyewe ambao wameamua kumpa mchezaji mwingine.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu ambacho inawezekana kimenishangaza tena kidogo sana, sio kwa ukubwa huo, ni kuona walichokiahidi hakijatekelezeka.
Ndio. Yeah.
Saa nyingine unajua Jonas ni mchezaji mkubwa sana Simba, na wala saa nyingine inaweza isiwe na maana yoyote zaidi ya heshima tu fulani. Kama mmemwahidi kitu fulani, basi ni vyema tu akatekelezewa kama heshima yake. Sasa kama mmesema mnastaafisha, alafu siku mbili tatu mbele jezi inaonekana inatumika, manake mshaanza kuvunja ahadi ambazo mmemwahidi kama legend wenu.
Yeah.
Na mbali ya hapo, ukisikiliza interview yenyewe Ahmed, ahadi zake hapo inaonekana kuna nyingi sana kutekelezeka, inawezekana ikawa ni ngumu, lakini kwa ushauri tu, mara nyingi club huwa zinawaaga ma legend wao kabla ya wachezaji hawajatafuta klabu zingine za kuelekea.
Yeah.
Haiwezekani mtu ashakuwa mwajiri wa klabu nyingine tena unataka uende ukamtumie wewe, umpeleke kwenye timu za vijana, umpeleke kwenye tamasha lako. Klabu nyingi huwa labda mchezo wa mwisho, mchezaji bado ana mkataba, ukimalizika msimu ndo ataondoka.
Yeah.
Ndo huwa mnatumia fursa ile kumuaga, kumpa heshima zake zote. Baada ya pale tena mchezaji anakuwa huru kufanya mambo yake ambayo anayafanya.
Yeah.
Lakini sasa unasubiri hadi mchezaji anaenda kwenye klabu nyingine ndo anataka umtumie kwenye tamasha lako, unataka kumpeleka kwenye timu za vijana, kidogo inakuwa mtihani kiasi fulani.
Mtihani kweli kweli.
Timing.
Timing.
Yeah.
Timing. Hiyo nimeipenda hiyo Ambangile hiyo.
Ya pengine hawakufikiri ama labda hawakudhani maybe Jonas angeweza kuhamia Yanga.
Ndio kwa tetesi zile za Singida FG zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku pap, na Ally Kamwe alisikika kabisa kwamba kama wanataka aje kwenye Simba Day basi atasindikizwa na zaidi ya mashabiki 1000. Watamsindikiza shabiki 1000 wa Young Africans watakwenda pale, afu ikiwa amevaa jezi ya Yanga.
Na maana sasa hivi hapa sasa hivi kumwaga hiyo inakuwa sijui da pazito, yani mtu anaweza akasema huu Yanga na Usimba, hapana.
Pazito hapo.
Nafikiri kwenye vilabu duniani kote ambavyo vina ule upinzani ule wa jadi ni ngumu sana. We imagine saizi kwa mfano labda sasa hivi Mo Salah anahamia Man United. Yani ile status yake yote ya legendary ndani ya Liverpool imeharibika.
Yeah.
Yote imeharibika. Simple, yani hakuna discussion hata kidogo.